Mwishoni mwa mwaka jana, kama wote mnavyokumbuka, wakati Mheshimiwa Rais akiweka jiwe la msingi ujenzi wa jengo la ofisi yetu mpya ya takwimu kule Dodoma, aliniagiza nifuatilie kampuni ya Airtel hususan umiliki wake kutokana na taarifa kwamba kwa kweli kulikuwa na mambo ya hovyo yamefanyika wakati wa ubinafsishaji wa TTCL, na nimpatie taarifa kabla ya mwisho wa mwaka. Nilifanya hivyo katika kutekeleza, na niliunda timu ya wataalamu 17 na tumekusanya taarifa mbalimbali, tumehoji watu wengi, na kwa hiyo kwa kweli kazi ilikuwa kubwa. Na baadaye nilimwomba Mheshimiwa Rais akakubali kuniongezea siku 10 ambazo zilikwisha jana. Kwa hiyo leo tarehe 11 nimeleta taarifa rasmi ya kazi aliyonituma. Napenda niwaambie Watanzania kwamba mchakato ambao tumefanya na uchambuzi umebainisha wazi wazi kwamba ubinafsishaji wa shirika letu la TTCL ambalo kabla ya kubinafsishwa lilikuwa linapata faida ulifanyika hovyo hovyo. Sheria, kanuni na taratibu nyingi zilivunjwa na hata maagizo ya baraza la mawaziri hayakuzingatiwa. Sasa nimewasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Rais, na kwa kifupi ni kwamba sisi tumeamua huyu mbia wetu wa sasa ambaye Airtel serikali inamiliki asilimia 40, yeye anamiliki asilimia 60. Yeye mwenyewe ili shirika limekuwa linabadilishwa majina mara nyingi. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba ni vizuri, na bahati njema sana yeye mwenyewe ameomba. Yeye mwenyewe Airtel ameniandikia barua akaomba tuzungumze. Kwa hiyo tumefanya uamuzi na nitaielekeza sasa timu yangu ianze mazungumzo rasmi na Airtel. Lakini niwaambie Watanzania, yale ambayo tumeona ni machafu sana. Ni mambo ya hovyo kabisa. Nchi yetu kwa kifupi tuliingizwa mkenge. Ni pesa nyingi sana ambazo zimepotea, na kwa hiyo sisi katika majadiliano haya lengo letu itakuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata haki yao. Lakini kwa kuwa walao ni mbia mwenza, sisi tuna asilimia 40, tuliona si busara tuchukue hatua za kisheria za kunyang'anya hiyo kampuni au kuitaifisha. Kwa hiyo tunatarajia kwamba na yeye atakuja kwenye meza ya mazungumzo kwa nia njema kwamba anafanya biashara yake hapa na kwamba ananufaika, na bila shaka tutaelewana ili tupate mwafaka ambao Watanzania wanapata na yeye anapata.